Maisha na mahusiano jamani, utajifunza mengi duniani kutoka kwake Ibrah Thedon. Maisha na mahusiano jamani, utajifunza mengi duniani kutoka kwake Ibrah Thedon. Amekuwa tabibu wa wengi, hasa katika mapenzi, anatuelimisha wengi. Let's go. Follow, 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 follow. Ujifunze mengi.
Nipo kwenye mahusiano ni miaka 4 kwa sasa, lakini cha kushangaza mwanaume wangu hajawahi kuzungumzia swala la ndoa, na hata mimi ninapojaribu kuzungumza naye haonyeshi ushirikiano kabisa, na majibu yake hayaridhishi. Mi naumia, najisikia vibaya, naona aibu. Rafiki zangu wote wameolewa na wengine wamevalishwa pete za uchumba na kadi kibao ndani ninazo za mwaliko wa ndoa wa marafiki zangu. Mi nitaishi hivi mpaka lini? Nitaishi nyumbani kwetu mpaka lini? Sina shida yoyote kwenye maisha yangu zaidi ya ndoa tu. Kama ni pesa naweza kutafuta. Nimechoka kukaa peke yangu, umri unaenda. Na mimi nataka kuolewa kama wasichana wengine. Nitaishi hivi mpaka lini?
No, unakosea. Usiolewe kwa sababu ya presha ya umri. Usiolewe eti kwa sababu ya wewe unataka uposti picha ukivalishwa pete. Usiolewe tu kwa sababu una hela, ulichokikosa ni mume tu, ukaamua kufakamia yoyote tu anayevaa suruali. Usiolewe kwa sababu eti rafiki zako wote wameshaolewa. Usiolewe tu eti kwa sababu umechoka kukaa nyumbani, unataka kuwa na kwako. Usiolewe tu eti kwa sababu ya mtu aliyekuacha na unataka umkomoe kwa kuwa unaolewa. Kubwa zaidi, usiolewe tu na mtu kisa amekuzalisha. Ukiona hizo sababu zinakupeleka puta kutaka kuolewa, hilo ni pengo. Piga goti, omba Mungu. Yawezekana kabisa ukawa unasogezwa kwenye kaburi bila kujua. Wakati wa Mungu ni wakati ulio sahihi sana kuliko wakati wako. Mshirikishe Mungu, hata kuonyesha mwanaume mwenye kiu na tension ya kuwa na wewe. Usitafute ndoa kwa mwanaume. Mwanaume akitaka kukuoa atafight yeye, utaona anavyohangaika kwa ajili yako. Sasa wewe unaona mwanaume hata mpango wa kukupeleka kwao hana kabisa. Mwaka wa 4 huu na wewe umo tu, eti una fall in love. My dear, soon uta fall in hero. Mwanaume akikupenda kikweli kweli, huhitaji nguvu nyingi kuitafuta ndoa kwake, wala huhitaji maswali mengi. Sijui bebi utanipeleka lini kwenu, sijui bebi lini utanitambulisha kwenu. Akikupenda kweli mambo yatakuwa yanajipa tu. Huhitaji bodoza kumfanya akupeleke kwao, yeye mwenyewe ataanza kukuvuta vuta kwa ndugu zake. Ukiona unaitafuta sana ndoa kwa mwanaume, lakini ndiyo kwanza yeye hana time my dear, ujue unapelekwa kitonga na gari lisilo na breki. Kuwa makini.
Amekuwa tabibu wa wengi, hasa katika mapenzi, anatuelimisha wengi.
And don't forget to subscribe on my YouTube channel, Ibrah Thedon.